Masai,
Naam bosi,
una uhakika jana Amanda hakupita getini?
nina uhakika bosi, kwa asilimia zote 100. Bosi, Mungu shahidi kwa hili. Amanda hapa kupita, mimi nilikaa hapa bosi wangu.
Sawa. Lakini kama nitagundua kama mnanichezea mchezo au kuna mtu yoyote ambaye unashirikiana naye, Masai, huwezi kuwa salama.
Bosi wangu, mimi hapa kama familia, huwezi kusikia kitu yoyote, sijafanya kitu yoyote bosi wangu. Hapa mimi naishi kama familia, huwezi kusikia kama mimi nimefanya kitu kuhusu wewe. Niamini sana bosi wangu.
Ubavu wangu, pumzi yangu, furaha yangu ni wewe. Moyo wangu, tulivu langu, hakindazi kwa nawe. Tumevuka milima na mabonde, tulipiga moyo konde, ulishika mkono tusonge mbele. Ni wewe peke yako wa kunielewa, ukusikiliza rafiki zako ukanikinga.
Binadamu ni wabaya sana. Huu msemo wa binadamu ni wabaya umaanishi kwamba ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea duniani na inapelekea kuonekana wa binadamu ni wabaya. Nimekutoa jela kwa sababu nahitaji unisaidie kazi. Nilikwambia kwamba wewe ni mtu sahihi ambaye unaweza kunisaidia, si ndio? Tunaongea kiume wawili. Kuna kitu kiko hapa ndani ya moyo wangu. Nahitaji kazi uifanye vizuri sana. Nahitaji unisaidie kulipiza kisasi.
Kisasi gani? Ni mrembo? Amefanya nini huyo binti?
Huyo ni dada yangu. Ni dada yangu wa pekee sana. Tulizaliwa hawa wawili na wazazi kabla hawajafa. Kitu pekee ambacho walichoniambia ni mlee vizuri sana ndugu yangu, nimlee vizuri sana. Lakini alifariki katika kifo kibaya sana, kifo cha kijangili. Na hiyo ndo sababu ya mimi kukutoa wewe jela.
Mimi bado sijakuelewa. Kwa nini hili swala usilipeleke polisi kuliko mimi kulipiza kisasi kwa huyu mtu aliyefanya hiki? Kama umeweza kufanya kila njia na nikatoka mimi jela, umeshindwa nini kumfikisha huyu mahakamani? Ni nani? Na kwa nini mimi ndo nitumike?
Twizy. Twizy ndiye aliyesababisha haya yote. Na nilikwambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaifanya hii kazi zaidi yako. Sijui kama unanielewa vizuri. Wewe ndo unaweza ukanisaidia.
Kama mdogo wangu alikufa kikatili, alipata mateso makali mno mpaka umauti unamkuta, ataka na ile familia iteseke hivyo.
Unajua, unapozungumza familia ya Twizy unanigusa mimi. Siwezi kufanya hicho kitu. Twizy ni mjomba wangu, naelewa vizuri, na sihitaji tena kujihusisha na mambo yoyote ya kuvunja sheria. Kwa kipindi nilichoishi jela inatosha kabisa mimi kujifunza na nimebadilika. Niko hapa uraiani kwa ajili ya kuhubiri wema tu. Kama mpango wako wa kunitoa jela ilikuwa ni kulipiza kisasi, bro, siwezi kufanya hata kidogo.
Sasa naomba nikupe muda mchache tu wa kufikiria jinsi gani ambavyo unaweza ukanisaidia.
Usijitese kunipa muda kwa sababu siwezi kufanya hiki kitu kabisa.
Sawa.
Alafu mzee, usio unanifungia ndani bana.
Fanya upesi kipenzi. Sawa, hatuna pesa, ila haimaanishi tukae tukimtazama mtoto anavyoumwa. Wewe twende, tutajua huko huko tukifika hospitali, ili mradi tu tujue kwanza anasumbuliwa na nini. Tuondoke.
Pole sana jirani, lakini kiukweli swala la Amanda tangu jana hatujamuona, na kama ingekuwa swala la kulala basi tungetoa taarifa kwamba Amanda analala hapa. So kama haonekani, sijui itakuwa yuko wapi sasa.
Basi sawa. Unajua sisi hapa mtaani ni wageni na haijawahi kutokea kabisa hii situation. Ndio maana nikasema niongee na majirani wote hapa ili niweze kutoa taarifa kama labda ameweza kumuona, tuweze kufahamu. Basi itabidi nikatoe taarifa kwa mjumbe, kama labda anaweza kasikia hata wanamtangaza kwenye kanisa au msikiti, ajue kama ni binti yetu.
Nadhani kwa sasa hivi hilo ni bora zaidi. Kama mpaka hatua hii haonekani, ni bora hii taarifa ingefika kwa mjumbe ili tujue tunaanzia wapi.
Sawa, na kutakia siku njema.
Aya, sawa.
Winanda, karibu binti, karibu, usiogope, usiogope binti, usiogope. Mimi ndo mganga Kobilo, mganga kutoka Tabora, ila chimbuko la majini yangu kutoka Wanga Wanga. Sina maana kwamba anayewanga ni Sumba Wanga. Nadhani umenielewa binti. Karibu sana. Nadhani ule mzigo umeuleta. Binti, weka. Usiogope binti. Binti, una uhakika wa mchanga ndio wenyewe?
Ndiyo.
Sawa kabisa. Swala lako binti limeisha.
Mganga, ninachokitaka mimi mali zake zote zipotee, yaani asibaki na kitu hata hiki kimoja, hata kivuli chake kisionekane. Hivyo vitu sitaki. Unajua nini mganga, nimekuja mimi mwenyewe kwa sababu naona mwenzangu yeye anamlegezea legezea kamba. Sasa mimi nataka niikaze vizuri, na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe kulitekeleza hili jambo. Naomba usiniangushe, nifanyie vizuri.
Binti, nakupatia huyu.
Ndani ya huyu konokono kuna dawa. Hakikisha hii dawa unanyunyiza mlangoni kwake au getini, na masharti yake. Baada ya kunyunyiza, usiongee na mtu yoyote yule mpaka unafika nyumbani kwako.
Tawile.
Nadhani umenielewa.
Ndiyo.
Unaweza kushika hii dawa, ina masharti, inapotoka unavuta navuta na kuachia. Vuta. Unaweza kuondoka binti, unaweza kuondoka, unaweza kuondoka, unaweza kuondoka binti, ondoka binti, ondoka. Ya, Winanda, unaweza kuondoka.
Anachelewa kupokea simu. Da Sauda, mbona unajiandaa unataka kutoka?
Ni kweli nataka kutoka, ila kuna kitu nataka nikuombe Melissa. Kuna sehemu nataka unisindikize.
Da Sauda, yaani leo madam katoa ruhusa, alafu leo leo unataka utoke. Sio vizuri. Afu usimsahau madam, unamjua kabisa ni kigeugeu, haeleweki. Shauri yako.
Ni kweli namjua madam ni mkali sana, ila kuna sehemu tu nataka kwenda mara moja. Kuna vitu vangu nataka nikachukue, kwa hiyo nilikuwa naomba unisindikize. Tunaenda tu mara moja tunarudi.
Sawa, lakini itakuwaje? Maana mimi mwenyewe nina safari yangu, kuna danga langu huko naenda kukutana nalo mara moja. Kwa hiyo tunafanyaje?
Melissa mdogo wangu, unajua mimi nakutegemea wewe, yaani wewe ndio msaada wangu, sina msaada mwingine wowote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nisindikize huko ninakoenda nikachukua vitu vyangu, alafu tukirudi wewe utaondoka, utaenda, tutawahi, hatuchelewa.
Okay, sawa, twende.
Nakupenda.
Asante. Yaani we acha nakwambia. Hivi ninavyoongea na wewe Mai yuko hapa, Amanda amepotea, yaani hata tuelewi. Yaani tumepagawa hatari shoga yangu. Hebu kwanza subiri nitakupigia. Subiri kwanza. Sinta huyo.
Dayuti, mimi naomba tu tuende tukamtafute mtoto wangu. Hivi ninavyoongea na wewe akili yangu haipo kabisa. Yaani nimechanganyikiwa. Tumetoka kwa mjumbe, labda kuna taarifa zozote alipokea kuhusu mtoto, lakini hakuna kitu. Yaani hapa nilipo sijui hata mwanangu nampata wapi.
Basi shoga yangu tuliza jazba. Si umekuja kwangu mimi? Tumtafute Amanda, tutamtafuta nyumba moja baada ya nyingine. Mtaa mzima au tutaumaliza. Sawa Mai? Yaani nakuhakikishia 100% lazima tumpate Amanda. Twende tukamtafute.
Halo. Nini?
Vipi rafiki yangu? Wewe, mbona kama unanitisha?
Inatakiwa 80,000 ya matibabu yote ya mtoto pamoja na kuongezewa damu. Kwa maelezo niliyompa daktari, ameniambia huyu mtoto ana viashiria vyote vya ugonjwa wa sickle cell. Na ameniambia inatakiwa 80,000. Yaani ili aweze kupata matibabu yote pamoja na kuongezewa damu. Sasa unafanyaje rafiki yangu? Hiyo 80,000 mimi naitoa wapi? Ukizingatia kule nyumbani nadaiwa hela ya kodi. Na mtoto wangu tena ndio hivyo tena anaumwa. 80,000 mimi natoa wapi rafiki yangu?
Unajua rafiki yangu, vitu vingine unajitakia wewe mwenyewe. Umeona sasa Mungu alivyo ajabu. Mtoto anatakiwa kuongezewa damu. Yaani ni muhimu tu kwamba tumwambie baba yake. Kama umeshindwa nipe hiyo simu mimi nimpigie baba yake basi.
Hapana. Mimi nitahangaika tu mwenyewe, nitatafuta hiyo hela nije kumtibu mwanangu. Mimi sitaki kabisa kumpigia babake.
Adela, hivi hiyo pesa gani ambayo unaweza kuitafuta saizi upate ili mtoto aje atibiwe? Usipoangalia mtoto atakuja kukaukia mkononi, unajua hilo? Halafu nani alikuambia baba kuhudumia mtoto wake ndio kurudiana? Hebu acha kufanya mambo kuwa magumu basi. Sasa hapo ni kuchagua moja, kumtafuta baba yake ama kumpoteza huyo mtoto. Akili kichwani mwako.
Twende nyumbani.
Aleta basi nikusaidie mtoto.
Kamelala. Takabeba nyumbani.
Pole sana kijana wangu. Unajua jambo lako nimejaribu kulifikisha sehemu tofauti tofauti. Nimejaribu kuwasiliana na madiwani, nimejaribu kuwasiliana na makatibu tarafa, nimeenda mpaka hiyo kata huko ya upande wa pili, kote huko nimepeleka taarifa, na tuna grupu letu sisi viongozi. Nimetoa taarifa, mtu akiona kitoto cheupe kinazagaazagaa au kama katika mtaa kulitokea ajali atoe taarifa mara moja, lakini mambo bado ni magumu. Sasa nimekuita nikasema na taarifa nyingine ambayo nimeipata kuhusu lile swala la miradi yayo. Ana kijana wake anaitwa Vido Vidox. Yule kijana nimezungumza naye kanambia nimpe shilingi 36,000 tu, yaani buku ya kutolea. Anamposti mtoto kwenye mitandao.
Mimi mjumbe, ninavyoona mimi ni swala la pesa si tatizo. Yaani sio tatizo kabisa, kwa sababu uhai una thamani kuliko hiyo pesa ambayo umeitaja hapo. Kwa hiyo wewe fanya namna yoyote ambayo unaona ni sawa. Mimi Amanda akipatikana nitatoa pesa nzuri sana.
Oh, hapa nchua tena bwana. Anyway, lakini Waswahili wana maneno yao, wanasema dunia haipoi kama ugali, na wewe ukiujua ule, kuna watu wanaojua huu huu hapa.
Unamaanisha nini kiongozi?
Unaona, wewe bado mdogo, hujaamka, unatongotongo kwa usingizini. Haya mambo tunaweza tukawa tunatafuta kizungu kizungu, lakini hii dunia haipoi, majanga ni mengi. Kuna uwezekano mtoto akawa kapotea kishirikina, sisi hatujui. Mimi na rafiki yangu mganga, mganga kweli kweli huyo bana, si umeelewa bana? Yeye hapo shilingi 20,000 tu ya jogoo, yaani ukimpa shilingi 20,000 na jogoo, jogoo mimi nao nauza mna wekundu na njachama na rangi zote za majogoo yanayohitajika kwa mganga. Tukipeleka pale jogoo na shilingi 20,000 tunaweza kuangalia kwenye ramli tukajua mtoto yuko hai au amepoteaje poteaje. Sijui unalionaje hilo kijana wangu.
Mganga tena? Sawa, masuala ya mganga sio vitu vyangu, lakini kama nilivyokuomba awali, fanya namna yoyote, iwe ni mganga, iwe ni kuongea na Vidox, wewe hakikisha unapambana Amanda apatikane. Mwisho wa siku Amanda akishakuwa hapo, mimi nitatoa pesa nzuri sana mjumbe, wala usiwe na wasiwasi katika hilo. Kwa hiyo kimbia unavyojua, kwa sababu muda unaenda, mtoto hapatikani, tumekuwa hatupata hata usingizi pale nyumbani. Nisaidie sana, usiwaze kuhusiana na swala la pesa. Ngoja nikupea maji. Hii hapa ya maji.
Hii maji tu.
Yes, hiyo ya maji.
Eh bwana. Sasa unajua wewe usichanganyikiwe, kwa sababu haya masuala ya kupotea hayajaanza leo. Mtu anaweza akapotea mpaka miaka miwili akarudi akiwa hai. Mimi nilishai kupotea mwaka 1991. Kipindi hicho ndo maboti yanaanza pale kwenda Zanzibar. Si umenielewa? Mimi kipindi hicho navua na Bagamoyo mlingotini. Nilipotea na nyangumi, Panda kwenye mgongo wa nyangumi nikajua ni mtumbwi, nikapotea miaka karibia 20. Nimekaa chini ya bahari mimi, wale kina Saradini wanaingia wale na waona chini ya maji. Nimekaa mimi miaka 20. Nakuja kurudi kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 Lipumba anagombea. Hauna kuchanganya mzee.
Au unanichanganya mpaka nasikia kichwa kinaniuma.
Sasa ni hivi, wewe punguza pressure, kunywa maji mengi, relax, mtoto wetu anapatikana. Anapatikana bila shaka. Umenielewa baba eh?
Nakutegemea sana mjumbe.
Haya babangu. Pole sana bwana, jikaze, jitahidi kunywa maji eh?
Asante. Asante sana.
Haya. Ah, bwana mgumu, I say. Yaani zote kapanchua karibu 10,000. Hii 10,000 hata nyama upati, eh. Nyama sasa hivi kilo 14,000 hapa napata utumbo tu. Eh, jamani, yani sasa hivi kilo ya utumbo 10,000. Ah, hivyo hapa mtaani wapi kuna msiba wa Kikristo ya wapi tukanywe pombe? Ukute wa Kichaga au wa Kihaya? Ah.
Melisa mdogo wangu, naomba unisubiri hapa nakuja.
We, unaenda wapi? Unataka kuniletea kesi kwa madam? Sitaki kabisa.
Hapana Melisa, naenda pale kwenye ile nyumba mara moja nakuja.
Lakini Da Sauda, kwa nini unataka kujiletea matatizo? Unajua kabisa unatafutwa, sijui una kesi, sijui una minini, kwa hiyo hutaki kutulia kabisa. Mimi sitaki.
Nisikize Melisa mdogo wangu, haki ya Mungu, nenda pale tu nakuja. Yaani siwezi kwenda nisirudi. Mimi mwenyewe siwezi kujisababishia matatizo. Unajua kama natafutwa, ila nisubiri tu hapa hapa nakuja sasa hivi. Niamini.
Sawa, nenda, lakini usichelewe kurudi. Mwenyewe unajua kabisa hatujamuaga madam na achelewi kupandisha kisukari. Kwa hiyo usikae sana huko, nenda.
Sawa sawa, naenda.
Naitwa Suchu Suula Kiboko Afigagula napata na makaputula. Suchu Suula, Suchu Suula napata na figagula. We Amanda, sisi tunakutafuta toka jana, ulikuwa wapi?
Bibi alinichukua nikachukue nguo. Anko Masai vipi? Umenikatisha, nilikuwa napewa maelekezo na bibi.
Ngufu? Sinichanganye, mwangalie kichwa yake. Sisi tunataabika muda wote hapo, alafu naleta ujinga. Nilifunga geti hapa, umepita wapi? Ilikopitia wewe sehemu gani? Sinakuuliza wewe.
Nilienda mbali na bibi kuchukua nguvu nije kuisaidia familia yangu.